Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumeka ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana, kutoboa siri lakini pia kumuumbua mzee mzima Diamond ambaye ni CEO wa Wasafi. Hii ni baada ya Diamond bana kuendelea kujitamba kwa mitandao ya kijamii, kujiona kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii wakubwa hapa nchini Tanzania, lakini pia yeye ni miongoni mwa wasanii wakubwa Afrika kwa ujumla, kwa kwamba kwa sasa level ambazo amefika bwana mkubwa Diamond huwezi kumshindanisha na msanii yoyote yule, iwe Tanzania au nje ya nchi ya Tanzania, kwa maana kwamba Afrika kwa ujumla. Japokuwa bidada Mange Kimambi alisha kuzungumza mara kadhaa kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii malimbukeni, kwa maana kwamba amekuwa na ulimbukeni wa maarufu, na ndio maana amekuwa akijisifia kila siku kwa mitandao ya kijamii kwa kile ambacho amekuwa akikifanya. Ni kitu cha kawaida sana, lakini amekuwa akikipaisha mno kwenye mitandao ya kijamii kujiona kwamba yeye ni msanii mkubwa, yeye ni miongoni mwa wasanii wenye pesa, sijui yeye ni msanii ambaye hauwezi kumshindanisha na msanii yote Afrika, ingawa kuwa Diamond ni msanii wa kawaida mno. Sasa Mange Kimambi bwana, siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Twitter amemchana makavu bwana mkubwa Diamond, lakini pia ametoboa siri ambayo watu wengi wamekuwa waifahamu. Mange Kimambi amefika mbali zaidi kusema kwamba Diamond kwanza amekuwa akijitamba kwa mitandao ya kijamii kwa vitu ambavyo hana, lakini pia amekuwa ni muongo muongo kuwadanganya baadhi ya mashabiki, lakini pia kuwadanganya watu wake wa karibu kwa yale ambayo amekuwa akiyafanya wakati ni ya kawaida mno, kwa maana kwamba kuna wasanii wakubwa especially Africa wamekuwa wakiyafanya mambo makubwa sana especially kwenye industry ya muziki, lakini huwezi kumsikia msanii yoyote mkubwa especially huko Nigeria akizungumza kwa mitandao ya kijamii kujiita kwamba yeye ni msanii mkubwa, yali ya kuwa mafanikio ambayo anayo ni mafanikio makubwa sana. Akianza na msanii Burna Boy, amezungumza bidada Mange Kimambi kusema kwamba Burna Boy ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana hapa Afrika, lakini huwezi kumsikia hata siku moja Burna Boy akijinadi kwa mitandao ya kijamii kujiona kwamba yeye ni msanii mkubwa. Lakini pia Wizkid, lakini vile vile Davido, Asake ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana huko Nigeria, lakini huwezi kuwasikia hata siku moja kwenye mitandao ya kijamii wakijisifia kwamba wao ni wasanii wakubwa. Lakini Diamond dhahiri shahiri kwamba ni limbukeni wa maarufu, na ndio maana amekuwa kila kikifanya lazima ashare kwa mitandao ya kijamii, kila kikifanya jambo lolote lile ambalo amekuwa akifanya bwana mkubwa Diamond lazima ajinadi kwa mitandao ya kijamii kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii wakubwa na tena huwezi kumshindanisha na msanii yote, labda awe anatafuta tu trending, lakini kusema kwamba yeye ni msanii mkubwa, hicho kitu bana mimi nakataa leo mpaka kesho. Kwanza huko Tanzania tu kuna wasanii ambao Diamond hawafikii hata kidogo. Mfano mzuri ni Alikiba. Alikiba amekuwa akificha tu mafanikio yake, lakini ukweli ni kwamba Alikiba ana mafanikio makubwa sana kumzidi hata bwana mkubwa Diamond. Sema Alikiba sio limbukeni wa maarufu na wala pia Alikiba sio limbukeni wa utajiri, na ndio maana huwezi kumsikia Alikiba akijinadi kwa mitandao ya kijamii kwamba yeye ana pesa nini, lakini ukweli ni kwamba Alikiba ana pesa nyingi sana kumzidi huyo Diamond ambaye watu wengi mmekuwa mkimwogopa huko Tanzania. Lakini Mange Kimambi pia ameandika kufika mbali zaidi kusema ya kwamba Diamond bana anadaiwa na Kusaga, kwa maana kwamba Wasafi Diamond sio ya kwake peke yake, Wasafi wameshirikiana na bwana mkubwa Kusaga, kwa maana kwamba Kusaga ana asilimia 45 hapo Wasafi, hisa yake bwana mkubwa Kusaga ni asilimia 45 hapo Wasafi. Kwa hiyo Diamond bana, kitu ambacho anakifanya ni kwamba amekuwa akimdhulumu Kusaga kwa muda mrefu sana kutokana na jina lake ambalo limekuwa likitumika hapo Wasafi, bwana mkubwa Diamond, kwa kwamba timu nzima ya Wasafi inaongozwa na jina la Diamond. Endapo kama Diamond akifa kutokuwa na Wasafi tena, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakifuatilia Wasafi kwa ajili ya bwana mkubwa Diamond. Sasa Diamond amekuwa akitumia cheo chake kwa hiko cha jina lake, lakini pia Diamond amekuwa akitumia umaarufu wake kumtapeli bwana mkubwa Kusaga, ambapo ni pesa nyingi sana ambazo amemtapeli Kusaga. Ni zaidi ya miaka mitatu Diamond ya kumlipa stahiki zake bwana mkubwa Kusaga, na za chini ya kapeti zinaeleza kwamba Kusaga bwana yuko mbioni kumburuza Diamond mahakamani huyo ambaye mnamuita tajiri. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi bwana kupitia ukurasa wake wa Twitter juu ya ambaye amekuwa akiendelea kwa mtandao wa kijamii, ambaye amekuwa akiyazungumza bwana mkubwa Diamond kila siku kujikuta kwamba yeye ni msanii mkubwa, ingawa kuwa Diamond kumbe ana madeni anatakiwa amlipe bwana mkubwa Kusaga. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya mwanadada Mange Kimambi bwana kutoboa hiyo siri, lakini pia kumchana makavu bwana mkubwa Diamond kwa haya ambayo amekuwa akijinadi kila siku kwa mitandao ya kijamii kujiona kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii wakubwa Tanzania, lakini pia yeye ni miongoni mwa wasanii wakubwa Afrika kwa ujumla, kwa kwamba kwa sasa level ambazo amefika bwana mkubwa Diamond huwezi kumshindanisha na msanii yoyote yule Afrika kwa ukubwa ambao alikuwa nao Diamond, kwa kwamba amekuwa akipata pesa nyingi sana kupitia show ambazo amekuwa akizifanya, na huu ukubwa bwana umetokana na nyimbo yake ya Komasava. Tokea Diamond ameacha Komasava, kiukweli Diamond amekuwa tishio kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao, itakuwa rahisi sana kunukuu hiki ambacho nimekusogezea hapa, mpenzi mfuatiliaji wetu Bio Media, kwamba hivi sasa bwana Diamond amekuwa akijisifia sana kwa mitandao ya kijamii juu ya mafanikio ambayo ameyapata kupitia nyimbo yake, na Inajulikana kwa jina la Komasava, lakini baadhi ya mashabiki wamemtahadharisha Diamond kusema kwamba kweli Komasava imepata mafanikio makubwa sana. Sasa Diamond, usijipe kichwa cha kujiona kwamba wewe ni msanii mkubwa zaidi. Sasa kinachotakiwa ni kwamba uendelee kufanya ngoma zaidi kubwa ya hii Komasava, kwa maana kwamba nyimbo zingine ambazo utakazokuwa umeziachia ziwe kubwa zaidi ya Komasava. Ukweli ni kwamba Komasava imesikika all over the world na watu wengi wameisifia kusema kwamba ni miongoni mwa nyimbo ambazo Diamond ukweli ni kwamba umeweza, kwa maana kwamba umeupiga mwingi kupitia Komasava. Sasa inatakiwa ngoma ambazo zinafuata ziwe hit zaidi ya hii. Hapo ndipo ambapo tutakwambia kwamba wewe ni miongoni mwa wasanii wakubwa, kwa sababu utakuwa umeachia hit song ambazo zimekuwa zikitembea all over the world kama vile ulivyoifanya kwenye hii nyimbo yako ya Komasava. Kwa hiyo mashabiki wanakaa kusubiri nyimbo zingine ambazo Diamond atakazokuwa ameziachia, kama zitahiti kama hii Komasava, basi dhahiri sheria kwamba Diamond atastay kwenye msanii mkubwa hapa Afrika, lakini pia awe kwenye lenki za wasanii wakubwa hapa Tanzania, kwa maana kwamba hatutaweza kumshindanisha na msanii yoyote Tanzania. Lakini ikumbuke tu kwamba kipindi fulani hivi Alikiba ambaye ni CEO wa Kings Music bana alishia kuzungumza kusema kwamba ili msanii aitwe mkubwa lazima aachie kazi ambayo itakuwa kubwa, itatingisha all over the world, na wala sio kuzungumza kwa mdomo, kwa kwamba msanii yote ambaye anajizungumzia mafanikio yake kwa mdomo, yeye mwenyewe huyo sio msanii mkubwa, ila amekuwa tu akitafuta sifa, lakini pia ni limbukeni. Lakini sisi tutamcategorize msanii mkubwa kwa kazi ambazo atakazokuwa amefanya. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Diamond sio anajisifia kwa mdomo tu, aachie kazi kama alivyoachia Komasava, ndipo ambapo tutamsifia kuona kwamba kweli ni msanii mkubwa. Lakini kwa nyimbo moja tu ambayo pia nayo imekuwa umegushigushi tu kuikimbiza kimbiza kuonekana kwamba sijui imetrend, ukweli ni kwamba ni nyimbo ya kawaida sana. Ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Alikiba kwa mchana makavu, pia bwana mkubwa Diamond kwa haya ambayo amekuwa akiyazungumza kila siku ya mitandao ya kijamii. Lakini pia hata Harmonize alishia kuzungumza hili kusema kwamba Diamond ni limbukeni wa maarufu, huwezi kuwa unajisifia kwa mitandao ya kijamii kuona wasanii wenzio wako chini kujizidi wewe, kwa maana kwamba kazi ndio zinamfanya msanii awe mkubwa, ila sio mdomo. Kama ni mdomo, kila mtu ana uwezo wa kuzungumza. Hata mimi Harmonize nina uwezo wa kuzungumza hapa kujiita msanii mkubwa, ya hali ya kuwa ni msanii wa kawaida sana. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya wasanii hapa nchini Tanzania kwa hiki ambacho tumekuwa akizungumza bwana mkubwa Diamond kujipa ukubwa ambao hana. Lakini pia mwanadada Mange Kimambi kama ilivyokuwa kawaida yake kumchana makavu Diamond imekuwa ni swala la kawaida, na pia ametumia ukurasa wake wa Twitter kumchana makavu Diamond kwa hiki ambacho anajisifia kwa mtandao wa kijamii kujiona kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii wakubwa hapa Tanzania, lakini pia ni miongoni mwa wasanii wakubwa Afrika kwa ujumla. Ni kitu ambacho kweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya ambacho nimekusogezea mpenzi mfuatiliaji wetu Bio Media. Sasa una nini cha kuzungumza juu ya hiki ambacho tumekusogezea? Drop your comment hapo chini kwenye comment section kama unaamini kwamba ni kweli Diamond ni msanii mkubwa Afrika kwa mafanikio ambayo ameyapata kupitia Komasava. Baada ya kudrop your comment hapo chini, tutakutana na video. I hope mmeenjoy matufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kile kale ambapo kuna trend hapo Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. Bana, ulikuwa nami mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa zingine kali ambayo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.